Bwana, Simba wametoka sare ya bao 1 na ASEC Mimosas. Baadhi ya mashabiki wa Simba wenzako hawajafurahishwa kabisa na performance ya leo. Wewe unaisemaje?
Mimi mwenyewe binafsi performance ya leo kiukweli kabisa sijalizika nayo. Wachezaji wamechoka, timu haieleweki. Yaani kwa timu ile kusema sisi tunaenda nusu finali huo ni uongo. Pale nusu finali hakuna.
Wachezaji wamechoka kutoka timu za taifa au wamechoka unamaanisha nini?
Yaani wachezaji hawana morali. Wachezaji morali hawana. Yaani morali ya wachezaji wa kipindi kile kilichopita na sasa hivi tofauti. Wachezaji uwanjani hawachangamki, timu haichangamki. Yaani kiukweli kabisa ASEC kama leo angekuwa anacheza mpira wa spidi, sasa yenyewe tulikuwa totoboi. Na leo vile tulikuwa tunakufa. Timu sasa hivi imechoka. Simba hatuna timu, ukweli ndio huo. Yaani sasa kama mashabiki tunasema Simba hatuna timu. Yaani kama nani huo nani Januari inapokuja kama usajili wa wachezaji, bora afanye usajili mwingine.
Kocha mpya amekuja, vipi, una matumaini yoyote?
Yaani kiukweli kocha mpya amekuja sawa, ila kwa wachezaji ambao tuwakuta, yaani sijajua itakuwaje. Sijajua itakuwaje. Ila kiukweli ngoma ngumu.
Hakuna cha kufanya mpaka Disemba au kuna kitu unadhani kocha mpya anaweza akafanya na uongozi ili timu irudi kwenye makali?
Yaani kwa mfano kama uongozi unani umake sasa hivi tupo katika mpalangani, yani kama tumevurugana.
Bila kujua sababu ya hiyo ni nini? Ni zile goli 5-1 au kuna kingine?
Hiyo nayo inaweza ikachangia. Si unaona ndugu wangu hata mashabiki hakuna huko. Simba kweli klabu bingwa ndio inakuwa hivyo kweli? Wewe kila siku unakuja katika mechi za Simba klabu bingwa. Mashabiki wanakuwa kama hivyo kweli?
Wanakuwaga wengi zaidi yao. Kwa nini hawaji?
Timu yani matokeo kwanza nani matokeo ile goli 5-1 tuliofungwa timu vile, yani mashabiki wenyewe vile. Yani
Lakini wewe umeweza kuja, wewe umeona nini?
mimi niona nini wanaotopolo tu, hamna chochote kinachoendelea mo. Shida tu. Yaani mama la shida tu.